Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test.
World, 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 world. This is Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out.
Call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen Number 1.
Mseto.
Mambo Mseto, raundi ya tatu na ya mwisho. Mzazi Willy M Tuva kama kawaida na DJ Flash. Hip Hop Tuesday, unafurahia muziki ya hip hop, yani unapata mistari. Kaa tayari kuweza kupata vitu vya ukweli. Katika raundi hii ya pili, mtu wangu, leo siko peke yangu. Nipo na mshikaji mmoja kwenye raundi ya tatu ambaye anatokea maeneo ya Pwani, atakuwa anajitambulisha. Jina wanakuita nani?
Wanaita 700 Poet.
700 Poet. Du, kwa nini una jina la watu 700?
Yeah.
700 stands for what? 700 what?
Yes, 7 is a number of perfection.
7 is a number for perfection.
Yeah, so I'm all about pursuit of perfection. Yeah.
So unajiita 700. Kwa nini 700?
So, and the 00 is for my two big eyes.
Wewe una macho makubwa?
Yeah.
Au macho makubwa kweli? Mbona mimi naona macho ya kawaida tu, yani kama gololi fulani hivi.
Hujaona kwa giza bado. Yeah.
Macho yanang'aa kama ya simba usiku.
Ndio hivyo.
All right, so 700 is the 7 for perfection, perfect, right?
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni ina stand for perfection, si ndio?
Yeah.
Alafu 002 ni macho yako.
Yeah.
Au macho yako, hebu niambie kitu ambacho umekiona na macho yako yani kikakushtua sana.
No.
Tokea yani kitu ambacho ushashuhudia na macho yako kikakushtua sana, kikakushangaza sana.
Mambo mengi sana, mengi sana.
Na nataka kile ambacho the latest, yani kile cha juzi kati yani.
Like, kitu cha kizito sana nilichokiona, just seeing a man get murdered in the streets in a broad daylight.
Wow. Ukiona kabisa.
Akichinjwa tu live tu mkiangalia.
Naye alikuwa anafanya tukio kama hilo baya hivyo.
By then kwa history ya funga file, unaelewa? So wale wauni walikuwa wauni, wakitafutwa, wakipatikana wanakumalizia tu hapo hapo there and then.
Wauni walikuwa wanamalizwa.
Wale wauni walipewa like deadline, wame mtaa ukionekana
Mtaa gani kwanza unazungumzia?
ta Kongowea.
Kongowea.
Yeah.
Kwa hivyo unatokea Kongowea.
Huko nili grow up huko.
Huko ndio grow up. So hao wauni walikuwa wanajitaje kundi lenyewe?
Yeah. Hiyo kundi yenyewe kwenda funga file.
Funga file.
Yeah.
Sasa walikuwa wao ndio wana mada watu.
Wao na manda watu. Ilikuwa ilianza kama sungusungu hivi. So wale wauni wakapewa like notice. Mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani, majina wakapewa, msionekane mtaa huu tena. So ukitokezea ndio hivyo, mwisho wako hivyo.
So hao wauni walipiga ndio walimalizwa.
Wale walimalizwa live, yeah, akichinjwa kama kuku tu.
Ulishuhudia mtu akimalizwa? I say pole sana, inasikitisha sana, inahuzunisha sana kuona vitu kama hivyo vinatokea mazee.
Yeah. Yeah. Yeah.
Anyway, ndo mambo ya macho haya yanashuhudia, na kama alivyosema na macho mawili makubwa ndio maana 700 poet yani. Alright, so jina lako halisi unaitwa nani?
Yeah. Jina langu halisi naitwa Caleb Onyango.
Caleb Onyango.
Yeah. And the poet, mi pia hufanya spoken word poetry.
Alright.
That's a poet ina come up with 700 poet.
Okay, 700 poet yani.
Yeah.
Du, jina moja la ajabu sana, lakini ndio kama hivyo mtu wangu.
Yeah.
So we yani kitu gani ambacho tunafaa kujua kuhusu, yani about you? Ukiambiwa bwana naomba jielezee, utajielezea namna gani?
Yeah. Mimi ni Mkenya mpenda amani wa kawaida.
Ah, hizo tunajua.
Yeah.
Kuhusu wewe mwenyewe.
Yeah. Apart from music, niko na life nyingine ya kando.
Aha.
Yeah. So music is a talent, and apart from music, mi hutibu wanyama.
Ah, wewe ni daktari wa wanyama?
Veterinary doctor, veterinary surgeon by profession.
You serious?
Very serious.
Unawatibu vizuri?
Kabisa kabisa.
Unawafanyia surgery?
Kila kitu.
Ah, wewe bwana una vituko sana. Inaonekana tafahamu vitu vingi sana kuhusiana na 700 Poet mazee. Leo ndo mgeni wangu katika Mambo Mseto ya Radio Citizen.
Yeah.
Na kitu ambacho najaribu kuhimiza hapa ni kwamba unaweza kuwa na talanta alafu ukaikalia kwa sababu ya kazi ambayo unafanya, profession yako, lakini huyu jamaa amesema no kwa sababu ana profession ambayo ameisomea, lakini talanta yake ndio inamweka kwenye kiti changu cha kushoto hapa.
Yeah.
Kwa hivyo yeye ndo mgeni wangu leo hii, anafanya muziki wa hip hop, right?
Yeah, kabisa.
Umerekodi ngoma kadhaa naamini?
Ya kadhaa.
Yako mengi ambayo utakuwa tunafahamu, lakini najua kwamba ukipewa biti unaitendea haki, au?
Kabisa.
Naomba basi uitendee haki hiyo biti.
G, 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 G. Yeah, double O. G. Mimi niko soba, super soba, sivutangi mimea. Weka hisa kwa mikoba nikitokelezea. Ndio nikupe vitu fresh nikitokelezea. Hii mitaa, hii life mitaa inakuanga si fair. G, Ban kasiga kwa finger za Don Corleone, ban hama rapper katot za not Olion, kwenye liver they give under me rap stallion 700 aka Mr Lucifer 700 na go green kama muticha like Willy MT na go big kama Jupiter, waliniita super slim kwani nakulanga ndima akiweze simni show when nita grow big ka notorious, ndio occupy two seats kama Dorius, ati siwezi make I'm the super slim doctor, when I grow big they call me large professor. Oh man, you dreaming, but my dreams stay valid. Hata uliza boy boy wangu Majid, kule kule safari pole pole nitafika pale pale, usiniite baby, mimi ni mzee kamuhando sini baby, situle kizee hip to the hop ka elani similadian ni 7 double U na kufikisha kilele ji.
Ya, ni msanii ambaye ana uwezo, ndio kama ulivyosikia mtu wangu katika Mambo Mseto round ya tatu ni introduction tu. Nampisha DJ Flash aweze kuchangamsha, alafu baadaye tutakuwa tunakuja kwa ajili ya mengine mengi. Kwa hivyo naomba ukite mizizi kwenye Mambo Mseto round ya tatu. So leo ikiwa ni Tuesday, tunafanya Hip Hop Tuesday, yani pamoja na mkali ambaye niko naye leo, mgeni ambaye anajulikana kama 700 Poet, yani msanii ambaye anafanya ushairi.
Yeah.
Unajua ukisema kwamba mimi ni mshairi pia ni vizuri uweze kutupatia ushairi.
Yeah, ndio kabisa ya mashairi.
Uko na mistari kichwani ambayo unaweza kuidondosha ya mashairi? Haya basi, nafasi yako ndio hii hapa. Kumbuka ni
Definition ya msoto ni ndoto zikidrain kama rain ikiwash away the greens into the sewage streams, dreams zikiwa turned into a pair of strings, walizitaga gisting na kustand into swag juu conviction in their mind iliyopea the right to brag. Na believe believers are achievers and we only bow out when we bow down. Juu life huwanga ni hard ndani ya town. Ukistrip kwenye poles, showing natural holes for them to cheer at that package below your pubic hairs. I know it's your body anyway. Najua kuspeak the truth inakuanga ni recipe ya grudge, but sina right kujudge, so I'll just stick around kama advert ya headaches. Juu hizi stress za life, painkillers ni a must kama food supplement.
wow. Mistari hiyo natumai kwamba ukitafakari utakuwa umepata ujumbe ambao unahusika hapo. Anaitwa 700 Poet mazee, katika Mambo Mseto tukiwa tunawakilisha mziki wa hip hop mazee. Na tukizungumza mziki wa hip hop kuna wasanii wengi ambao wanafanya hip hop vizuri sana. Pia unaweza ukamwambia DJ Flash, tafadhali naomba unichezee ngoma fulani hivi, na bila shaka atakuwa anakupatia kile ambacho unataka kwenye raundi ya tatu. Nitakuwa nakuja na mengine mengi, lakini kumfahamu mshikaji ndio kitu cha muhimu sana.
Yeah.
Right. So wewe kama jamaa ambaye unafanya kazi kazi ya mchana, kazi ya siku, kazi ya daktari wa wanyama.
24/7.
Unajua kuna ulikuwa na option ya kuwa daktari wa binadamu, ukaamua kuwa daktari wa wanyama.
Yeah.
Kwa nini?
Because first of all kuna passion ya wanyama niko nayo.
Aha.
Hupenda madogi sana hata kushinda binadamu.
Aha. Eh?
Yeah.
Hii inasikitisha kidogo. Unapenda madogi kushinda binadamu?
Kushinda binadamu.
Why? Nipe sababu kwa nini unapenda dogi kushinda binadamu.
Dogi hawezi kujaji kwa sababu ni mrefu, mfupi, mweusi, mzungu, Mwafrika.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah, wote kama amekupenda akupenda sawa.
Ni sawa. Aha.
Alafu pia they are genuine in their love and caring.
Aha.
Unlike binadamu wanakuwa na intentions zingine huwezi jua, wanakuwa complicated sana.
Aha.
So it's
Na mbona watu wanasema wewe ni mnyama, una tabia ya kinyama? Kwa nini basi wanyama wanahusishwa na mabaya?
inategemea na mnyama gani na mtu mwenyewe mwenye anaambiwa.
Okay. So unapenda, uko na passion, unasema uko na passion ya wanyama ndio maana ukaamua kuwa daktari wa wanyama.
Yeah.
Okay, so how is it like kuwa daktari wa wanyama? Ni kwamba unafanya kazi kwenye hospitali ya wanyama ama unangojea uito uende ukafanyie surgery? Hebu tueleze kuhusiana na hii kazi yako.
Yo, first of all kwa daktari inakuwa ni 24/7 anytime.
Mhm.
So anytime hata ukiwa kwa date unaweza pigiwa simu ya mtu anakuambia my dog has been bitten by a snake, so you have to rush.
Unaambiwa
Unakimbia, emergency ziko. So we work from the clinic at the same time pia tuna attend to house visit na house call and all that.
Na una within Mombasa. You're based in Mombasa.
Yeah, within Mombasa. Yeah, within Mombasa.
Okay. Hebu niambie challenge ambayo unapatana nayo katika kazi yako ya kutibu wanyama.
First challenge ni kwa bado mimi kijana, ushakuta kwa daktari Dr. Caleb wanatarajia mtu mwenye ana kitambi mvi hivi kidogo. Jua akikuona huyu kijana wewe daktari kweli.
Kama si hawaamini fulani eh?
Really, yeah, hiyo ndio main challenge kuna.
Okay. So you are a doctor na pia wewe ni daktari wa wanyama na pia wewe ni msanii ambaye unafanya muziki. Swali litakuwa ni obvious lakini mimi sitaliweka obvious kwamba sijui eti una balance vipi. Mimi ningependa kujua jinsi gani ambavyo unaweza kuzimudu hizi kazi mbili, lakini pia kazi ambayo unaifanya ina influence vipi muziki wako?
Yeah. Okay. 'Cause Kubalance, just to try to do the right thing at the right time. Kila kina time yake. So when it's time, kuna time ile mzuka una kuimba, unakaa mtu unakuja tu wenyewe tu, unajipata kwenye ofisi unaandika tu mistari tu hapo. So doing the right thing at the right thing at the right time. Alafu pia in my profession as a vet inanipatia ile discipline, ile discipline na kufanya chenye unataka.
Okay.
Hiyo ndio the most important thing ever.
So ina influence vipi? Kazi yako ina influence vipi muziki wako?
Ina influence venye najipanga, venye relate na watu na venye na connect na watu, and that is the most important thing.
Ina influence.
Yeah.
Haikuingizii dola pia ambazo zinakufanya uingie studio kurekodi?
Zitaniingizia dola pia. Hata hiyo dola inaingia kwa studio kwa sababu ile you earn from here and invest in the other side.
Kwa hivyo
Yeah.
okay, you get the money here, you invest kwa.
Invest in the other side. So zote ziwe sawa.
Have you ever made a shilling from what you do? I'm not talking, yeah, music.
Music. Yeah.
You have.
I have.
Through?
Through selling my CDs. Yeah. That's my number one source nilianza nayo.
So sio hasa hasa kwenye swala.
Nilianza kuuza nikiwa kampuni, my first ngoma. Kwani za jamaa so.
Na wananunua.
Wananunua. Yeah.
Do you think watu wanasupport muziki wa Kenya na muziki wako?
Muziki wa Kenya, I think kuna support, but still there's more to be done.
There's still more to be done.
But there's still more to be done.
Alright.
Yeah.
Wewe ni msanii ambaye naamini kwamba umerekodi ngoma kadhaa, right?
Yeah.
So nitakuwa nampatia DJ Flash baadaye nafasi aweze kukupa chance ya kuweza kutambulisha mzigo wako wa kwanza ambao tutakuwa tunaucheza.
Yeah, okay.
Lakini hapa nipo na 7 ama 0 700 Poet. 700 Poet ni msanii ambaye pia anafanya muziki wa hip hop kutoka Pwani. Ana represent pia ambaye hapo ametueleza kwamba yeye pia ni daktari wa wanyama. Ila yeye sio mnyama, ila anapenda wanyama kuliko binadamu. Maajabu, sio? Ametoa sababu za kupenda wanyama kuliko binadamu kwa sababu anasema wanyama ni yani upendo wao ni ukweli, hauna sababu fulani. Kuna binadamu ambao wana roho hiyo bana.
Wachache sana.
Wengi wapo.
Chache sana.
Mpenzi wako yukoje?
Iko poa.
Ni wa aina gani? Ni mnyama pia?
Yuko unique huyo.
Ni kama mnyama?
Huyo yuko unique. Yuko unique.
Okay, ni mtu tofauti eh?
Yeah.
Sio kama mnyama kama vile unapendwa na wanyama.
Zaidi hapo.
Wewe unaposema kwamba unapenda wanyama kuliko binadamu umeshtua. Anyway, ana kazi yake nzuri sana ambayo ameifanya, ningependa nimpatie nafasi aweze kuitambulisha. This is your time bro.
Yeah.
Naomba utambulishe mzigo wako hapa. Ngoma inaitwaje? Nazungumzia kuhusu nini?
So, track inaitwa I Don't Care. Inaongelea kuhusu binadamu wenye walivyo. So kile wanachosema, wanavyofanya, just don't care and just keep on with your goals and stay focused to your goals.
All right.
Kaa hiyo, yeah. And it come from my album inaitwa Chokora Still.
Okay.
Yeah, this is my first song from my upcoming album.
All right. DJ Flash. Big up sana. DJ Flash unasemaje?
Yaani nimesikiza hii ngoma mistari pia ametumia mnyama pale, amesema niko juu yao kama nundu.
Ya ngamia. Da, jamaa.
Umeona umehusisha pia. Yaani mwandishi mzuri sana.
Anapenda wanyama huyu. Hamtamuelewa saizi, mtamuelewa baadaye. Anyway.
Hiyo ina maana gani hiyo?
Ina maanaje? Inamaanisha nini?
Hawezi compare. Kwa level nyingine hawezi compare na wewe. Yaani uko juu yao kama ndio ngamia yao.
Uko juu yao kangamia. Aise, wamekuelewa.
Ndio wanaona tu lakini hawezi fikia.
Wamekuelewa. So hivi ndo tunamaliza show mshikaji wangu, ningependa uchukue nafasi kuweza kuwaaga waaga wa jamaa. Unaweza ukaja kuambia mafans neno lako la mwisho, unawaambiaje?
Ndio la mwisho kwa bado tuko kuna mama kali anakuja. Yeah.
Okay.
Stay tuned.
Alright.
Yeah.
Amekwambia kuna mambo makali zaidi yanakuja kwenye Instagram na Twitter, natumai anatumia hiyo 700 Poet.
At 700 Poet, Twitter, Instagram.
Oh. Aha.
Yeah.
700 Poet, that's the name, that's the handle ambayo unafaa kuicheck yani.
Rocking your radio.
This is Mambo Mseto.
Keep it locked.